So a very warm welcome to you. I'm your host Leshan Kelvin and with I
Tuko na MCJO.
MCJO. So na hii ni 273 Sports Corner ambayo tumerudi tena kuongelea spoti na kuchambua spoti kwa undani tena zaidi. Kumbuka 273 Sports Corner ndio nyumbani kwa spoti na all sport analysis, more so the EPL, the home of EPL. Hapa ndio unazipata yote, unapata all your betting sure bets, the sure bets and more odds na valuable odds, more odds with more money, with sure, wacha tuseme the sure bets, yeah, better odds that is, yeah.
Yeah. Yes.
So last week bado tulikuwa hapa with MCJO mwenyewe na tulichambua na uliona venye tulifanya kazi safi sana.
Yeah. Kazi ilikuwa mzuri sana.
Kama ulifuatilia vizuri hiyo pesa ungekula. Kitu moja MCJO aliwapoteza ni game ya Manchester United versus Liverpool ambayo mimi mwenyewe
Hiyo game ya Manchester United tuseme sijui siku Man U alikula nini.
Na mimi niliwaambia hapa Manchester United will shock the world. All the fans of Sports Corner mnajua na mnajua mimi na kwa upande ile wa kuchambua futa niliwaambia Manchester United will shock the world and they will win. Na true to my words, they won it. So yeah, Manchester United walipata a big win ya 2-1 against Liverpool for the last 10 years kwa Anfield. Manchester United haijaipiga Liverpool Anfield for the last 10 years.
Ijai wachapa. Ndio maana mlikuwa mnaruka ruka hivyo.
Yeah. So hii inatokea baada ya bao ya Maguire header, acha niseme a technical header
Technical header gani? Sasa ile ni technical header.
na
Maguire alibaki peke yake akapiga head. Acha kusema technical head. Sema alipiga head.
through an assist Bruno Fernandes. Hope you watch game.
Game niliona, acha kusema technical head.
Nani alikuwa mbele yake?
Maguire alikuwa peke yake. Acha kuuliza nani alikuwa peke yake. Ndio maana alibaki hata ukipewa mpira.
Amazing. Amazing, amazing, amazing sana.
So utapiga head tu ukiwa peke yako.
Amazing sana. Kauli watch ball kulikuwa na Konate na unajua Konate ni nani? Konate with the sight alishindwa kufikia ball. Then Mamardashvili kidogo, I told you. Yeah, and Liverpool after losing four games in a row now Liverpool wamekuwa, all Liverpool fans and Liverpool management wana pressure sana their coach, that is Slot, Arne Slot kwa poor performance since 2014 ndio Liverpool ili last kupoteza four games in a row.
Liverpool.
Hawajaipoteza four games in a row.
Liverpool
Wame record that this time. Yeah.
Liverpool itakuwa sawa. Yeah, itakuwa sawa. Hiyo nakuwa sure. Next game Liverpool si wamechapana champe leo.
Na ndo Na
Wamechapana leo champe.
But the thing is washa lose four games in a row.
Haina shida. Liverpool, they're going to recover. Liverpool is not Manchester United, is not any other team.
Hii ina the win ya Manchester United ina advantage sana Arsenal kwa sababu Arsenal inabaki kuwa iko mbele, yeah? Ndovu iko juu ya mti bado, the managerial. Na sasa 18 minutes during the game, mkuu wa Nottingham Forest sacked Ange Postecoglou, yeah, the former Tottenham manager alimsack, na ikumbuke kwa June venye Ange Postecoglou alishinda Europa, the same manager ama the same owner wa Nottingham Forest alimuaward being their first manager kutoka kwao kuwin hiyo kikombe
Yes. Ah, ule Yeah. Ule manager ule sijui tutamcompare na nani hapa Kenya. Ule jamaa,
ya amazing sana. Na Nottingham Forest wamejaribu kupiga msasa the all coaches, wakaona ni Sean Dyche ndio ameweza.
yeah.
So Sean Dyche,
Hata leo ni jana nimeona players wamefurahi field, sijui hakuwa wanataka ule jamaa. Nimeona players wamefurahi sana kwa field.
Sean Dyche is in now. So during last time bado nilikuambia Erling Haaland atabeba Golden Boot. This game week, game 8 peke yake zishachezwa na jamaa kuna 10 goals.
Yes.
So hii ni week 9 tunaingia. Na nikiangalia vizuri wako na Aston Villa, of which hapo ni possible nani ataenda kufunga bao yake Haaland pia.
Haaland.
Yeah, na pia injuries. Some injuries imekuwa realized hapo, Martin Odegaard akiwa out for some weeks, Cole Palmer ako out for 6 weeks.
Cole Palmer is coming back, is coming back and very strong.
But after 6 weeks. So Harry Maguire, Manchester United wamemwambia sasa ni wakati wako wa kukatwa mshahara.
Lakini
Hii ni baada ya contract yake kuwa inaisha 2026 January.
yes.
Na sahii amepatiwa chances mbili, either akubali kukatwa mshahara, akiongeza contract akubali kukatwa mshahara, na hata baada akiongeza hiyo contract haizi ongeza mingi, anaongeza either one year contract, short contract.
Yes.
Hakuna contract ya sijui 2 years to 3 years, a short contract ya one year na anakatwa mshahara. Failure to that, Harry Maguire is going to leave Manchester United.
Mimi ningekuwa Harry Maguire nitafute tu timu ingine mapema.
Yeah, Harry Maguire na ionekane kuwa ako 32 years old, so
Miaka inasonga.
miaka pia inasonga kidogo, so and Amorim now anataka kuwork na youngsters sana sana, so pia inaeleweka sana.
Yeah.
This is ironical kidogo kwa sababu Manchester, ukijaribu kufuata hivi history kidogo, Harry Maguire amekuwa akisave Manchester with late goals sana sana. Yeah, with transfer, Liverpool after their failure, after their bad four games in a row, bado wanataka kusign Antonio Semenyo
Semenyo si Semenyo, Semenyo.
kutoka Bournemouth to be a permanent replacement for Mohamed Salah.
Yeah. Mo Salah.
So what is your take on that?
Semenyo is a very good player cause he's a player mwenye ako na that attacking speed. Eh? Ni player mwenye counter attack zake huwa sure bet za goal sana. Then ni player mwenye anajua kujiposition. Unaona? Semenyo ni player anajua kujiposition. Si kama ma striker wengine ama winger wengine.
Yeah man.
Yeah.
Na Semenyo akikuja Liverpool, form yake haiwezi teremka kama haizi atabench Salah kweli?
Unajua, sikiza, sikiza, acha nikwambie kitu moja. Player mzuri akikuja sahi team, hata kama kuna ule mwingine, always kuna game zile atapata na pati.
Kumbuka Alexander Isak akiwa Newcastle
Alexander ndiye ameingia, ndiye ameingia Liverpool.
good.
Bana, tuache kujudge vitu zingine.
But a good player still remains to be good.
Acha nikwambie kitu moja.
But let me compare him with Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo alikuwa EPL, Alexander Isak alikuwa EPL.
Sasa sikiza.
Form yao players wawili.
Sasa unataka kuniambia na huu Mbeumo akiwa alikuwa Brentford hakuwa na perform. Si alikuwa na perform.
Ndio nimemwambia
Na sikiza,
sahii they are new clubs sasa.
ndio nakwambia pea Alexander Arnold time kidogo.
Isak and
Isak mpatie time kidogo, waingiane na mguu hapo hapo mbele, waingiane vizuri. Nakwambia atakuwa naua watu. We tulia.
Hiyo ni according to you.
Yeah.
Yeah. On the other hand, Manchester United after failing to sign Baleba, na Baleba pia akionyesha chance a bad play yake kwa Brighton. Manchester United imemdrop na sasa wanataka kumsign Anderson kutoka Nottingham Forest in replacement of Baleba kwa kuja kushikilia mid ya Manchester United kwa sababu Casemiro, sai Casemiro form yake kidogo na pia miaka yake Manchester inaenda.
Mimi hata nikwambie kitu moja. Mimi hata nikwambie hapo kitu moja kwa Manchester hapo mid up. Unaona hapo mid ya Manchester kuna shida kubwa sana yenye wasipotafuta player mwenye anaweza cheza na Bruno vizuri, sababu Bruno pia ye pia atasuasua kidogo hapa mbele, so lazima Man U sasa itafute mtu mwenye ata stick mid.
Gani hiyo?
Nikupe example na Caicedo. Umegundua game nyingi kama Caicedo yuko kwa Chelsea, mid huwa na shida, defensive midfield.
Defensive midfield.
That's why nakwambia Man U they need a serious guy mwenye anaweza hold mid.
So hiyo ni kama ni kusema Casemiro is a joker.
Sijasema ni joka, Casemiro amechoka.
Umesema serious. So
We need a serious person. Casemiro is tired with England football right now. Because hata tukiangalia game yetu nao, Casemiro na game kubwa, Casemiro anashika tu watoto wadogo. Anashika shika tu. Casemiro is tired.
Hata Casemiro akubali matokeo kwa sahi.
Kubali matokeo. Anyway, game week 9 is coming and it's really approaching na everybody is eager to this game week 9 ambapo magame kadhaa zitachezwa around leo. Hakutakuwa na early kickoff na hakutakuwa na game inachezwa Monday. Game zitaanza Friday ambao Leeds itaanza na West Ham.
Yeah.
But bali na hayo, to our screen here, utaona unaona hizo magames like kwanza Saturday Chelsea itakuwa inaanza na Sunderland, Chelsea wakiwa home.
Early kick off. Ni saa ngapi?
Wow, wataanza saa 11 the only game venye unaona imeandikwa 17, so
Oh, saa 10 na okay. Game ya Chelsea. Oh, unajua si tumezoea hii yetu ya kawaida ya majuu, unajua elewa hii mambo, sijua si ni.
fine. Yeah.
So game ya Chelsea, kitu ya kwanza Chelsea kichwa. Hapa hata no compromisation. Hapo ukitaka ku bet, hata bet kama umefunga macho, Chelsea the Blues kichwa.
Auogopi goalkeeper wa Sunderland?
Amefanya nini? Bana we have bana si ni watu wa the Blues bana, tuko na watu wana attack.
Do you know that guy?
Ukiangalia forward yetu hapo mbele, tuko na vijana. Unaona? Na sasa penye tunasuasua kidogo hapo defense, najua this weekend mambo itakuwa sawa. Cause nimeona Fofana is back, but leo nimeona nasuasua kidogo. Na don't forget leo tumechapa mtu 5.
And that's Ajax.
Tumechapa Ajax 5. Sisi kama team the Blues.
So you don't fear the fatigue.
Bana leo hata ni watoto wamecheza pale. Fatigue gani? Leo tumewaletea na 19 akina George, akina Wash.
Wala amazing sana. So 7:30 watapatana Manchester United after a big win against Liverpool, watapatana na Brighton.
Manchester United na Brighton.
Yes, 7:30.
Kwa 7:30 Brighton vs Manchester United. Kwa watazamaji, mimi nawaambia mko home, Manu wako home ama we.
Wako home.
Watazamaji nawaambia last time Brighton iliwachapa kwenyu, si ndio? This time the same same story ita repeat.
Na you
Brighton 2.
are you speaking as a football fan
I'm speaking like a football fan.
ama hater?
Hizi si weta, unajua si nimekuuliza vizuri.
Unajua,
Brighton alikuchapa last time kwenyu.
but unajua form ya pia Liverpool ilinichapa last
Simulikuwa no, but simulikuwa form hiyo time ikiwa chapa
gani? Last season.
last season.
Last season tulikuwa form.
Mulikuwa form.
Tulimaliza namba 50, tulikuwa form.
Haina shida.
Anyway, ni sawa.
Brighton Brighton kichwa.
Hiyo ni yako though. So hapo mpenzi mtazamaji uta bet kulingana na wewe sasa hapo, alafu late that Saturday Brentford itacheza na Liverpool, the same Liverpool.
Brentford Liverpool. Liverpool kichwa by the Liverpool hiyo game wanakuja na hasira vibaya sana. Yeah.
So on Sunday kutakuwa na pia magame mengi mengi sana ambao magame zitachezwa 5: Arsenal, Crystal Palace.
Arsenal Crystal Palace.
Yeah.
Yeah, Arsenal
Ndovu baki juu.
wamepewa sifa hii game, hata hii game ya champion wamechapana. Sasa tupea Arsenal kichwa.
Aston Villa, Man City.
Man City kichwa.
Man City wakiwa away. Bournemouth, Nottingham Forest, of which Nottingham Forest wako na new coach, that is Sean Dyche.
Hapo draw ama goal goal.
With a new, ikumbuke Sean Dyche amepiga Everton, amepiga matimu kadhaa.
Haina shida. Is a new coach na ndio unajua hii game yake ya kwanza atajaribu kila player atapewa cha ndio aanze kunini, unaona?
EPL pia kuna experience ya EPL. Na pia Bournemouth wako form. Bournemouth sasa unajua namba ngapi kwa ligi?
Bournemouth wako top 10. Si wako top 10 bana, kwani wako namba ngapi?
Sema namba yenye wako.
Wako top 10, hata kuniuliza namba. Wanafanya vizuri.
Bournemouth wako namba 3 sahi as we speak.
Si ni wako, hiyo ni wako top 10. Unajua
After ni Arsenal, Man City, Bournemouth and Liverpool. So Wolverhampton Wanderers versus Burnley.
Wolves na Burnley. Wolves tuwape goal goal. Hiyo game ni ngumu.
Goal goal. So ni kali sana juu pia Burnley pia si watoto sana. Then tukimalizia tunamalizia na Everton na Spurs.
Everton na Spurs. Spurs kichwa.
So Spurs inazidi kwenda mbele, that's according to you manze. So that's, I think tuongee kwa comment section manze, tuambie venye EPL week 9 itakuwa, kama kidogo our sports analyst amegonga ndipo ama amegonga nje. Na pia tunaenda kuona last tuligonga ndani, like mimi niligonga ndani zote zote zote, including ya the great Manchester United. That is the team that I'm going to support and I will always support. So your last words to the viewers.
My last word to the viewers manze, sisi kama team The Blues leo tumechapa mtu 5 tano bora, yani ni Ya beach yani na mandazi ya kobole. Next weekend watu wa Team The Blues, mimi kama chairman wenyu nawakaribisha pale Stamford Bridge very early, kwa sababu tuna ni sherehe ya mapema. Tukaribie, tukule na tuende nyumbani kwa amani. Hiyo ndo Kenya naambia, unajua kila mtu lazima tunini watu wa timu yetu.
Yeah. So manze imekuwa true sana. Let's keep conversation fruitful though. Yeah, na pia tuko na watu wanatuwatch live TikTok. We also big up you. Yeah. You leo tuko na viewers wa live na viewers wa edit. By the way, this is an edited video. Tutaenda kuedit, then we will upload it tomorrow morning.
So watu wa TikTok watu follow wapi?
Watu follow 273 Media.
273 Media, watu wa TikTok.
On YouTube, subscribe, like, share.
Alafu tusubscribe, tushare yote jamaa.
Make sure So watu wangu wa YouTube, we call it a wrap for now. Let's meet next week ambayo tutaenda kuchagua game week 10, and I was your host Leshan Kevin.
MCJO kijana ya Kendu Bay, Homa Bay Dala.
Yeah man, let's meet on the next video.
Bye bye.